MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Lengo la maonyesho haya Nane Nane ni kutoa fursa kwenu wakulima, wafugaji, wavuvi, wana ushirika, lakini pia wajasiriamali na wale wasindikaji kuja kujifunza teknolojia mbalimbali kutoka kwa wadau wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, ambao pia ni sekta binafsi, na wao pia wako hapa. Wataalamu wetu walioko serikalini nao wako hapa, wanakuja kuonyesha ni umuhimu wa sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, ushirika na ujasiriamali unavyoleta tija kwenye maisha ya kila mtu katika siku zote za maisha yake. Siku hii ya leo kwenye maonyesho haya inatoa nafasi kwa wafanyabiashara wadogo na wafanyabiashara wa ukubwa wa kati kutoa huduma kama vile mama lishe, baba lishe, lakini kuna huduma za malazi, lakini na bidhaa mbalimbali na zenyewe zinakuja kuuzwa kwenye eneo letu. Binafsi nimefanya ukaguzi wa maeneo machache, ikiwa ni uwakilishi wa maeneo mengine yote, na kwa kuwa shughuli hii inaendelea na wadau mbalimbali wanakuja, naomba nitamke wazi kabisa, nimeridhishwa na maandalizi ya maonyesho haya ya mwaka 2024. Dodoma oye! Wizara ya Kilimo oye! Wizara ya Mifugo na Uvuvi oye! Wajasiriamali oye! Wakulima oye! Vile vile maonyesho ya kitaifa na kimataifa yanaonyeshwa katika kanda 7 hapa nchini. Kanda hizo ni pamoja na nyanda ya juu kusini pale jijini Mbeya, katika viwanja maarufu vinaitwa John Mwakangale. Pili, kanda ya mashariki iliyoko mjini Morogoro katika viwanja maarufu vinavyoitwa viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia kanda magharibi mjini Tabora, viwanja vya Fatma Mwassa. Kanda nyingine ni kanda kaskazini pale jijini Arusha katika viwanja vya Themi. Lakini kule kanda ya kusini vinafanyika kule mjini Lindi katika viwanja vya Ngongo. Kuna kanda ya ziwa magharibi ambayo maonyesho yako jijini Mwanza katika viwanja vya Nyamhongolo, na kanda ya ziwa mashariki pale mjini Bariadi katika viwanja vya Nyakabindi. Hizi ni kanda ambazo mwaka huu zinashiriki kwenye maonyesho haya. Naomba nitoe rai kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenye maonyesho haya ambayo leo nayazindua kitaifa nikiwa hapa Nzuguni Dodoma. Muende mkaone maonyesho ya bidhaa mbalimbali, teknolojia mbalimbali, na leo tumeona vipando mbalimbali, tumeona mahindi, alizeti, kabeji na kila kitu. Nenda mkajifunze namna ya kulima eneo dogo na kuvuna zaidi. Yote haya unayapata kwenye viwanja hivi vyote vya maonyesho hapa nchini. Lakini pia tumeona teknolojia mbalimbali, tumeona matrekta hapo yanayotibua udongo, lakini tunaona vipandio, mashine za kupanda kwenye mbegu mbalimbali. Tumeona matrekta madogo dogo ambayo yanalima kwenye maeneo ya maji. Kwa hiyo teknolojia hii inapatikana kwenye viwanja vyetu hivi vyote kwenye kanda 7. Nataka niwahamasishe Watanzania, nenda jitokeze kwa wingi ili mkajifunze na muone na mfanye maamuzi ya kwenda kutekeleza kwenye maeneo yenu. Na hili nataka niwahakikishie Watanzania, upatikanaji wa soko sasa Tanzania upo. Na nyie mnajua kwamba Tanzania ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kuiweka kimkakati, na mkakati huu unagusa pia kibiashara. Hatua mojawapo iliyochukuliwa na serikali ni kuhakikisha kwamba tunapata masoko ya mazao yetu yote ambayo tunayalima na pia tunafuga na yale ya uvuvi. Upande wa kilimo, kufikia mwezi wa 6 mwaka huu tuliweza kupata masoko kwenye nchi za China, India, Marekani, Pakistani na Brazil.
Makotani milioni 1.574 ya mazao ya matunda na jamii ya kunde zenye thamani ya dola za Marekani trilioni 2.3 zimeuzwa katika nchi hizo. Maparachichi, machungwa na ndimu, pilipili hoho, zote hizi sasa hivi tunapata masoko kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo na cabbage pamoja na carrot. Haya yote yanapata masoko kwenye nchi hizo mbalimbali. Ndugu wananchi, kupitia wakala wetu wa taifa wa hifadhi ya chakula na bodi ya nafaka ya mazao mchanganyiko zimeshaingia makubaliano kuuza tani milioni 1.25 za mahindi yetu, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Waziri amesema wakulima wa mahindi msiwe na mashaka, limeni mahindi ya kutosha, masoko yapo. Mataifa mengi yamekuja nchini kuomba mahindi, kama vile nchi ya Kongo inahitaji tani 500,000, Zambia wanahitaji tani 650,000, lakini tani mpango wa chakula la dunia WFP ambao pia na wenyewe wanahitaji chakula cha kutosha. Kwa hiyo soko lipo, kazi tulionayo wananchi, tulime, tuzalishe, lakini tuzingatie kilimo cha kisasa kinacholimwa kitaalamu. Hili ni jambo muhimu. Lakini vile vile serikali yetu imewezesha upatikanaji wa soko la vanila, pilipili manga, karafuu, mananasi, kakao, viazi mviringo, tumbaku na ndizi. Nazo zimeshapata masoko, na masoko yake yako China, Marekani, Pakistani, Afrika Kusini pamoja na nchi rafiki ya India ambayo inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Wewe wananchi, nimeamua kutamka haya polepole ili msikie, muelewe na mjue kwamba serikali yenu inafanya kazi wakati wote chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wa wafugaji, nataka niwaambie kwamba kufikia mwezi wa 4 mwaka huu jumla ya tani milioni 13,13,747 za nyama zenye thamani ya dola za Marekani milioni 56 tumeshaanza kuzipeleka nje ya nchi. Bahrain, Komoro, Hong Kong, Jordan, Kenya, Kuwait, Oman, Rwanda na wananunua, Qatar, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na wenyewe wananunua nyama kutoka hapa, lakini pia Vietnam. Nataka niwaambie kwenye mifugo hata ngozi zimepata soko na tumeshaingiza zaidi ya milioni 7, kama vile Nigeria, Togo, Kenya, Ethiopia na Pakistani wanazihitaji ngozi zetu. Kwenye hili nataka niwasihi wafugaji wetu mbadilike aina ya ufugaji, tusizungushe ng'ombe hawa umbali mrefu kutoka Magu mpaka Kyela. Ng'ombe wanakuwa hawana thamani, ili mradi tumepata nchi za kununua. Mfuge maeneo maalum kwenye mikoa huko na halmashauri tumewaagiza wape maeneo ya kufuga. Nenda mshiriki katika kupata maeneo haya, mfuge. Sasa fedha ziko nje nje kwenye uuzaji wa mifugo, ngozi, lakini kwato nazo, mifupa yetu, mifupa ya ng'ombe inaleta Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mifupa ya mifugo. Na kwa wale wavuvi, hadi kufikia mwezi wa 4 mwaka huu tumeuza tani 41,271 za mazao ya samaki. Tuna samaki hai wa mapambo, tumeuza jumla samaki wa mapambo 134,572. Lakini pia tumeuza samaki wa kawaida kwenye nchi za Ulaya kama Canada, Marekani, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, China, Zambia, Uganda na Malawi, nao pia wamenunua. Kwa hiyo mifugo, uvuvi, kilimo sasa hivi ndio mkombozi.
Ndio mkombozi wetu nchini, kwa sababu masoko yapo na fedha tunaanza kuziona za nje zinaingia hapa Tanzania. Sasa nataka niwaambie nini rais wetu alichokifanya mpaka leo katika kipindi hiki cha miaka hii mitatu na nusu minne. Rais wetu ameridhia bajeti ya wizara hizi iongezeke. Bajeti ya kilimo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 970.78 mwaka juzi, mwaka huu imeongezeka mpaka shilingi trilioni 1 na bilioni 248. Piga makofi mengi sana. Maana hili ni ongezeko la asilimia 28.6. Na kwa upande wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, bajeti yao na wao imeongezeka kutoka bilioni 295.9 mwaka 2023/24 na sasa zimetengewa dola bilioni 460.33 ambazo zitaweza kufanya kazi kubwa. Hiyo ni sawa na asilimia 55.6 ya ongezeko. Ongezeko hili linakwenda kuwanufaisha nyie wa Tanzania mnaolima, mnaofuga, mnaovua, ili tuweze kupata tija zaidi. Sasa hivi tunapima afya ya udongo ili kukuwezesha wewe kulima zao kulingana na udongo ulionao badala ya kubahatisha bahatisha. Tunaenda pia kuimarisha kilimo cha umwagiliaji, na Mheshimiwa Waziri umesema utanialika kwenda kuzindua mradi, kwenda kukagua na kuzindua mradi wa umwagiliaji kule Mpwapwa. Wewe leta mwaliko, twende. Kazi yetu sasa ni kumsaidia vizuri rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kusimamia kilimo kinakwenda kwa kasi, mifugo watu wanafuga kitaalamu, ushirika unaimarika na upatikanaji wa mitaji kwa vijana na wanawake tunaimarisha. Zaidi ya bilioni 151 zilitolewa mwaka uliopita kwa ajili ya kupeleka ruzuku za pembejeo kwa wakulima. Lakini pia kwenye uvuvi, boti za kisasa za uvuvi 160 zenye thamani ya bilioni 11 zilinunuliwa na zimegawiwa kwa wavuvi wetu. Lakini tuna vizimba 507 vyenye thamani ya bilioni 13 vilinunuliwa na vimegawiwa kwa wavuvi. Kwa hiyo kila sekta tunaona imeweza kupata manufaa na mpango huu. Kwa wafugaji tumeongeza matumizi ya dawa na sasa nafikia lita 56,000 za thamani ya bilioni 2 ambazo pia na zenyewe zinaimarisha katika shughuli ya mifugo. Lakini vile vile serikali inaimarisha ushirikiano na sekta binafsi ili na zenyewe ziingie kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, ziweze kuongeza nguvu ya kuwafikisha wakulima kwenye matumaini wanayotaka. Naomba nisisitize haya machache yafuatayo. Moja, wizara zote mbili, kilimo na mifugo, endeleeni kusimamia uhifadhi na utunzaji wa mazingira ambayo yatatuwezesha kufanya shughuli za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Tukiharibu mazingira haya kwenye maeneo haya, hatutalima kwa sababu hatutapata maji ya umwagiliaji. Huko kwenye mito yetu itakauka, maziwa nayo vina vitapungua. Kwa hiyo swala la utunzaji wa mazingira liwe ni ajenda kwenye wizara zetu zote, kilimo, mifugo na uvuvi. Tubadilishe mwenendo wa watu wetu, lakini pia tuunde zile kamati, tuwape na majukumu, na kama hii ajenda basi iende katika kila mkulima, kila mfugaji na mvuvi na makundi yote ya ushirika. Ya pili, kwa Benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, iweke mkakati mahususi wa kuwafikia wananchi, wajue benki zenu ziko wapi, na pale ambapo hakuna benki wakulima wanawapataje? Kwa sababu wakulima hawa wanahitaji huduma za kule kule waliko, wasigharimie kulipa nauli kwenda umbali mrefu kutafuta benki. Hebu jipangeni, wafikieni wakulima, wafugaji na wavuvi, na kwenye banda lenu hapa lifanye kazi ya kuwaelimisha na kuwahabarisha wapi mliko na mikopo inapatikanaje. Tunatamani kuona Watanzania wengi waingie kwenye kilimo, kilimo ambacho leo imethibitisha kwamba ndio mkombozi wetu kwenye maisha yetu, lakini sisi kitaifa ndiko ambako tunapata uchumi. La tatu, maafisa ugani popote mlipo, tumieni mifumo ya kidijitali na muwafikie wakulima, muwaambie namna nzuri ya kulima, kufuga na kuvua, Namna mzuri ya kutunza mazao yetu, lakini pia namna ya kupata masoko. Hiyo ni kazi yenu maafisa ugani. Nendeni mkaelimishe, na kwa kuwa mko kwenye halmashauri zote, wasaidieni wakulima namna ya kupata mitaji kwenye zile taasisi zetu. Hiyo ni kazi yenu maafisa ugani, ili muweze kuzungumza lugha moja na kuwaweza kuwafikia hawa wakulima, wafugaji na wafugaji. Na tano, la mwisho kwenye maagizo muhimu kwa wizara yenyewe, endeleeni kuimarisha sekta ya kilimo. Kwa wizara ya mifugo, endeleeni kuimarisha sekta ya mifugo na uvuvi. Nataka tuone wafugaji wakibadilisha muundo wao wa ufugaji. Nataka tuone wavuvi wakivua kwa teknolojia mpya, lakini wavue mazao mengi. Natambua zuio mlioliweka Ziwa Tanganyika kwa kuvua kwa nyakati ambalo naona linakwenda kuishaishia, nadhani mwisho mwezi huu mlizuia miezi mitatu ili wananchi wasivue kwa wakati huo, kwa lengo la kutaka samaki wazaliane, watakapoanza kuvua tupate samaki wengi na wenye ukubwa unaoweza kupatia fedha. Haya ndio mambo muhimu ambayo nilitamani leo niagize, lakini tutaendelea kushirikiana pamoja kuhakikisha kutoa miongozo na mingine, na kwa kuwa tumeona kuona usikivu wenu, naamini mipango yetu ndani ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi yataenda vizuri. Ndugu wananchi, nimalize kwa haya mambo mawili. Tumia haki yake ya kidemokrasia ya kuchagua kiongozi unayemtaka kwenye eneo lako atakayekuletea maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi na maendeleo mengine. Lakini wewe mwenyewe Mtanzania unayo haki ya kugombea uongozi kwenye nafasi unaona unaweza kuisimamia. Sasa tukiwa tunaelekea huko, tuna mazoezi mawili tunafanya. Moja, tumezindua daftari lile la kupiga kura ambako majina yenu yako kwenye lile daftari. Mnatakiwa sasa mwende mkahakiki kwenye daftari hilo kwamba jina lako bado lipo. Kama lipo, basi hakikisha unajiandikisha. Wako wale ambao kwa mara ya mwisho tulikuwa tunaandikisha walikuwa chini ya miaka 18, sasa wamemaliza, wamefikia miaka 18 zaidi, nenda pia ukajiandikishe. Lakini kuna wale ambao wamebadilisha makazi, ulikuwa Singida, leo uko Dodoma na utapiga kura hapa, nenda kabadilishe jina ili ujiandikishe kupiga kura hapa Dodoma. Ambao umeenda Singida, jiandikishe kupiga kura kule Dodoma. Daftari hili linakwenda kila mikoa kwa utaratibu. Kwa sasa tunamaliza Kigoma, Rukwa na Katavi. Baadaye tutakuja kutamka Dodoma na maeneo yote nchini. Ukisikia iko kwenye nchi yako, kwenye mikoa yako, basi nenda ukafanye maboresho. Tunatamani wa Tanzania, ukienda kwenye kituo cha kupiga kura, kwenye orodha ukute jina lako. Ile ya kwenda ukute jina alafu nalalamika jina langu silioni, ni kwa sababu tu ukwenda kuhakiki jina lako. Fursa hiyo ishatolewa. Baada ya kusema haya sasa, naomba kutamka kuwa maonesho ya kilimo, mifugo na uvuvi pamoja na sherehe za Nane Nane kwa mwaka huu 2024 yamezinduliwa rasmi.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.